Ni kwamba sasa hivi Alikiba ameonekana sasa hivi kumaanisha kweli kwamba anataka kuja kuleta album ambayo kiukweli watu wengi tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, na aliweza kusema kwamba mwaka huu hautafika hata mwezi wa sita, basi atakuja kudondosha album yake. Sasa ngoja niende kwenye update ya leo, lakini nakukaribisha kusubscribe na kushare na kucomment baada ya update hii. Ni kwamba Alikiba sasa hivi tunajua sasa hivi yuko kule Lagos na Abuja, Lagos sometimes yuko Abuja kwa ajili ya kuweza kutengeneza album na wasanii mbalimbali ambao wanatokea kule nchini Nigeria. Na tunaona mashabiki wengi sana, comment zilikuwa nyingi sana, tunataka collab kimataifa, tunataka collab kimataifa. Sasa hivi picha ambayo inaonekana kutamba sana katika mitandao ya kijamii inaonyesha Alikiba akiwa na wasanii tofauti ambao wanasifika, wanafanya vizuri sana kule nchini Nigeria. Mmoja ni huyu msanii ambaye ni mgeni labda katika macho ya wengi, au sio, anaitwa Official Price, au sio? Anyway, kuna wengine ambao wanamfahamu. Ni kwamba Official Price link up with my brother, ni kama post fulani hivi. Hapa anasema the king from East Africa is going to be music for year. Kwa hiyo manake ni kwamba huyu jamaa manake yupo pamoja na Alikiba, wanataka kuja kutoa ngoma mpya. Sasa nyingine ambayo imeweza kunisukuma na kuweza kuweka update ya leo ni kwamba Alikiba ameweza kukaribishwa nyumbani kwa Rude Boy, ni nyumbani kwake kabisa, na wengi tunafahamu nyumbani kwake Rude Boy panafanyana pale sebuleni na vitu kama hivyo. Yupo pamoja na meneja pale wakiwa wanazungumza mawili matatu, na pia wakiwa wanajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho wangeweza kushare, au sio? Na huyu jamaa Rude Boy alikuwa katika lile kundi la P Square, ambapo tunaona kundi hilo limeweza kuvunjika na waliweza kufanya kazi na Diamond, nyimbo ya Kidogo, au sio? Kwa hiyo tunaona sasa hivi Alikiba ameweza kujisogeza pale kwa Rude Boy, na maana yake kabisa kuna kazi ambayo inakuja ku happen. Na hii inamaanisha kabisa kwamba kama kuna kuendapo itakuwepo kazi baina ya hawa watu wawili, maana yake ni kwamba Rude Boy pamoja na Alikiba itakuwa bonge moja la collab. Na tunajua kabisa kwamba Alikiba kwa muda mrefu sana hajafanya kazi na wasanii kutoka kule nchini Nigeria, na wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri duniani. Na Alikiba, hii ni surprise kubwa sana kwa mashabiki zake ambao wana kiu ya kuona kwamba ngoma hii inakuja kutokea. Na tunaona meneja Aidan yuko makini kuhakikisha kwamba wanafikia mwafaka na makubaliano, kwa sababu pindi unapofanya kazi na msanii inabidi mkubaliane, mfikie mwafaka, mweke mpunga chini, mweke pesa na vitu kama hivyo. Na kule Alikiba ameenda na audio production, sio video production, maanake watarekodi lakini video itafuata baadaye. Kwa hiyo kama watarekodi basi baadaye inawezekana wakaja kufanya video. Lakini pia kama unavyojua Alikiba wakati yuko kule nchini South Africa, aliweza kufanya kazi na DJ Sbu, na kazi yao iliweza kufanyika miaka mingi sana iliyopita. Kwa hiyo aliweza kufanya tu video, lakini pia tunaona aliweza kufanya kazi na Darasa, video ilifanyika vizuri sana. Kwa hiyo sasa hivi yuko kule nchini Nigeria, katoka kule nchini South Africa, sasa hivi kule nchini Nigeria. Inawezekana kutakuwepo na bonge moja la hit song mwaka huu. Kwa hiyo Rude Boy pamoja na Alikiba inawezekana kutakuwepo na bonge moja la song ambalo watu wengi wanalisubiria kwa hamu, na watu wengi wanavyoona kabisa sasa hivi Alikiba yuko karibu na Rude Boy, maana yake wanafahamu kabisa kwamba hao wote ni wakali wa masauti, au sio? Ukiachana na Mr. P, Rude Boy ni mwanamuziki anaimba sana, anaimba sana na mwenye sifa nyingi sana kwamba ni mwanamuziki ambaye mwenye kipaji kikubwa na pia ameweza kufanya kazi nyingi sana. Unaona? Sasa hivi ni kwamba amekutana na King from East Africa, anazungumzia Alikiba, mfalme kutokea Afrika Mashariki. Alikiba ameweza kukutana na Rude Boy. Wewe unahisi hapa kuna nini ambacho kinakuja ku happen? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.